Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Shehe wa mkoa, nilikuwa naomba niongezewe dakika kidogo kwa sababu mada yangu ndio muda wake sasa hivi. Kwa hiyo ndo naomba niongezee kidogo hata dakika 2. Asante sana, shukuru sana kwa kunipa tano. Hizo tano nilizopewa, nilikuwa naomba la kwanza kabla ya awali ya yote ya mada yangu, kwa sababu mada yangu inaelekea ni sifa au bora wanaotumia BAKWATA kwenda hija wanaopata. Lakini mgeni rasmi, nilikuwa naomba ninukuru kwa idhini yako maneno ya mufti wetu wa Tanzania. Kama kwa idhini yako umeniruhusu, naomba niendelee. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti anasema hivi: kumekucha, kumekucha, ibada ya hija kwa mwaka 2024 na BAKWATA. Haya haya wadau, mwaka wa 2024 ndio umekwisha ingia na siku yamebaki machache kuelekea ibada ya hija. Hii ni kutokana na sheria iliyowekwa na Wizara ya Hija ya Saudia. Malipo ni mwisho wa mwezi wa pili, nadhani itakuwa tarehe 25. Hivyo taasisi ya BAKWATA kitengo cha Hija and Umra inawatangazia ibada ya hija kwa mwaka huu 2024 kwa gharama ya dola 6,000. Katika gharama hiyo ni majukumu inajumuishwa chakula, usafiri wa ndege kwenda na kurudi, usafiri wa mabasi katika mji wa Jida kuelekea Maka na Madina, nguo kuelekea Maka na Madina, Mina na Arafa na Madina, nguo za ibada, ziara katika sehemu za kihistoria Maka na Madina, chakula kwa siku zote na kuwepo hija na mambo mengine. Taasisi ya BAKWATA iliyo chini ya usimamizi wa Mufti Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi Mbwana ina uzoefu wa zaidi ya miaka 50 ikisafirisha mahujaji kuelekea Maka kuhiji tokea mwaka 1969. Safari na BAKWATA uepuke usumbufu na upate uhakika wa ibada yako. Ndugu mgeni rasmi, hii nimeitanguliza ikiwa kama mada yangu inalenga humo humo, mada yangu inaelekea katika hiyo taarifa niliyosoma. Katika BAKWATA, sifa unazozipata ukisafiri na BAKWATA, mgeni rasmi, ya kwanza ni semina. Na utaongea kwa kifupi kwa sababu ilikuwa muda mchache. Ya kwanza ni semina. Ukisafiri na BAKWATA utapata semina ya siku 5. Kwa hiyo hizo siku 5 inakujenga wewe wakati uenda hija, umeshaelewa kila kitu, utakuwa mgeni. Na kwa kweli mashehe wangu mlioko hapa ambao wameshabahatika kwenda hija, ambao wanatarajia, hakuna mtu ambaye anasema mimi nimesoma kwenye vitabu nitaenda kule nikiwa na uzoefu. Halipo. Lazima upitie semina ili kujenge kisaikolojia na upate kuweza kupata kufanikisha hija yako vizuri. Lakini linalofuata pale ni uongozi. BAKWATA wamejipanga vizuri, wanateua viongozi wale wenye uzoefu. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi wakati naenda 2022 nilibahatika kwenda na Sheikh Kiungiza ambaye ni kazi wa mkoa wa Arusha, alikuwa kiongozi wetu. Yeye alisema kwamba alikuwa ameshaenda mara 10. Kwa hiyo ina maana si kule Maka alikuwa anaiona vizuri sana, nadhani kama mimi ninavyoona Kwimba, kwa sababu nimeingia Kwimba mwaka 91. Kwa hiyo naye kule kila kisehemu anakiona vizuri. Kwa hiyo ndio vizuri ukisafiri na BAKWATA unaona vitu vingi, kwa sababu wanatumia uongozi vizuri wale wenye uzoefu. Hata ile semina mnapata viongozi wenye uzoefu. Nadhani kama sikosei, Sheikh Kabeka alishawahi kusafirisha Mahujaji. Niliona taarifa kwenye mtandao. Kwa hiyo naye ana uzoefu, kwa hiyo anachukua watu wenye uzoefu. Lakini pale pale kitakachofuata pale kuna tiketi. Tiketi kwenye ile dola 6,000 utapewa tiketi ya kwenda na kurudi, kwenda Maka, Madina na kurudi Tanzania. Lakini bahati unayopata unateremka kwenye mji mtukufu, mji wa mama ambao ni wapi shehe? Ambao ni Jida. Ule ni mji wa mama. Kwa hiyo ukiteremka pale unaanza kukusanya zile thawabu kidogo kidogo. Ndugu mgeni rasmi, baada ya hapo kutakuwa na mgeni rasmi. Baada ya hapo, baada ya kupata nanio, kutakuwa nauli. Hiyo hela uliyolipa inagharimikia kila kitu. Humo humo kutakuwa na nguo za ibada ambazo ni ihramu. Wanawake wanapata kanga, wanaume tunapata nguo za kuvaa. Ninavyosema ihramu nadhani wengi tunaelewa. Nishawahi kuhudhuria semina moja niliwahi kuja nazo, watu wakaona zinavyofanana. Kwa hiyo hivi vitu unapata pale, lakini kingine unachopata pale kuna chakula. Muda wote unakuwa safarini, wewe chakula unapewa kule kulingana na hela yako ile. Hutauliza chakula wala nini, mradi uzingatie muda wa chakula. Hakuna atakayekuwekea chakula. Kwa hiyo ni vizuri ukawa umejiandaa, muda ukifika muda wa chakula mnapata chakula. Lakini kingine pale kuna usafiri wa ndani mle. Yaani usafiri wa ndani, ninavyosema usafiri wa ndani, nadhani hata kwenye kaswida walikuwa naimba nilikuwa nasikiliza. Pale unakwenda kuna historia kule, maeneo matakatifu ya kutembelea. Kwa mfano ukiwa Maka unaweza ukashuhudia ule msikiti wa Masjidini, au ukashuhudia kaburi ya mama yetu alipolala. Hivi vyote mama, hivi vyote unavipata kutokana na ile ziara. Lakini ukiwa Madina kule kuna sehemu vitu vingi mno. Hata humo njiani wakati nani utaona mtume wakati atoka Maka, kama walivyokuwa na piga kasida hapa, anakwenda toka Maka kwenda Madina. Kuna pango alipojificha, buibui akatanda, njiwa akataga yai. Wale maadui zake wakafika pale wakamtafuta, wakasema hamna, haiwezekani. Hapa ameingia hapa, buibui imetoka wapi na yai limetoka wapi? Kwa hiyo ukitumia BAKWATA utaweza kuona hivyo. Hapo kwenye safari za ndani utasafiri kwenda Mina. Kule Mina kuna mahema. Mle kwenye mahema utakuta vitu vingi, utakuta viti vinani, magodoro ambao ni makochi. Ile kochi ukiligeuza linakuwa kiti, ukiligeuza linakuwa kitanda. Kwa hiyo kuna vitu vingi mno. Ukilinyosha unalala, unanyosha mgongo. Lakini unakuta taasisi zingine sina imani kama wanavipata vitu kama hivyo. Na sisi mgeni rasmi sio bahati, wakati tuko hija tulitembelewa na balozi wa Tanzania, na sijui kama sehemu zingine alienda. Alikuja kwetu tukasoma maulidi, baada pakaondoka. Lakini siku tunaondoka, balozi mdogo alitusindikiza, anatubebea mabegi tuingizia kwenye ndege, kuhakikisha we BAKWATA ametoka. Kwa sababu kama ukizingatia BAKWATA ni chombo cha taifa. Mimi sikuzuii kutumia taasisi zingine, ziko nyingi mno. Kuna nyingine zimeanzishwa anzishwa nyingi, ziko zaidi, kipindi kile kama 8 nadhani ziko kwenye kama 10 na kitu au 9 sasa hivi. Ziko nyingi taasisi. Lakini mimi nashauri kwa kweli BAKWATA ni chombo kizuri ambacho kinajitegemea, kinajiweza. Ninavyosema kutumia BAKWATA kwa sababu unakuta wengine katika safari hiyo wanafika sehemu wanakwama. Kwa mfano sisi tulienda baada ya Viko, kulikuwa na mkazo mkubwa, ukifikisha miaka 60 huruhusiwi kwenda hija. Lakini sasa kuna idadi nani taasisi zingine walikwenda kule wakakutana kile kigingi, wakarudi BAKWATA. BAKWATA walivyo waaminifu na watakatifu, naomba Mungu awajalie kwa kweli, hasa mkurugenzi wetu Kambwili akawabeba wengine, tukaondoka nao, wengine tukawaacha, Tumeshafika Maka, wenyewe wanaleta. Hiyo ni BAKWATA, hiyo sifa ya BAKWATA. Lakini sijui kama taasisi zingine zinaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo BAKWATA ni chombo kizuri kwa kweli. Pale pale BAKWATA wanaukatia bima. Wakati uko Maka ukiugua utatibiwa bure. Pamoja kwa kuwa wanasafiri na daktari. BAKWATA wanakuwa na daktari. Kuna nesi na daktari. Kwa hiyo ukipata tatizo lolote, ujue huduma utapata ya matibabu. Wakiona ameshindwa wanakupeleka hospitali zile za Saudia kwa sababu umekatiwa bima.
Asante Alhaji, asante.
Kwa hiyo vitu vingi kwa kweli BAKWATA na washauri wanao kujitokeza, na ndio muda wake sasa hivi tuitumie BAKWATA. Mimi mwenyewe hapa nilipo, shehe wangu, naomba mniombee. 2025 nimeweka nia kurudi. Maana najua yule ambaye hajaenda hana ule uchu wa kurudi tena kama yule ambaye ameenda akatoka. Kwa sababu kule kwanza ukikumbuka ukiwa Mina, wewe kwenda kuona ambapo Adam na Hawa walipotezana siku 40, wakaja kukutana kwenye mlima pale kwenye mnara. Unakuta pale kila mtu anapigana ashikepo pale au aandikepo jambo lolote pale. Kwa hiyo unakuta hiyo vitu vinakupa hamasa kwamba hivi kwa nini sirudiko tena? Na pale wakati uko kwenye semina unaambiwa omba kurudi tena na tena. Ingawa unaambiwa waombee, ombea nchi yako, ombea ndugu zako, ombea Uislamu na Uislamu pia. Lakini usisahau kujiombea kurudi tena. Ingawa mgeni rasmi hija ni mara moja inayotambulika, lakini Mwenyezi Mungu alisema hivi, ukirudi tena na tena na tena itakuwa bora zaidi. Ingawa ni mara moja, lakini ile kurudi tena na tena ni bora zaidi. Kwa hiyo sasa tunapigana tupate ile bora zaidi. Mgeni rasmi kwa kweli BAKWATA, mimi nashauri wanaojitokeza kwenda hija tuitumie BAKWATA. BAKWATA ni chombo kizuri. Na jingine BAKWATA sasa hivi unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Kwa mfano mwaka unaanza, mimi nimeweka nia kwamba 25 niweze kwenda, naruhusiwa kuwa napeleka kidogo kidogo, kwa sababu una account unaweka kidogo kidogo, unatunza listi zako, ukifikisha wewe unasafiri bila nani, kwa sababu unajua shehe wangu hapa tulivyo hapa sasa hivi ni dola 6,000. Najua tu watu wengi tunazo elfu sita, nani dola 6,000 hapo sasa kama milioni 14 nasema tunazo, lakini ile nafsi kuishinda, nafsi kuishinda ukazihesabu ukazitoa ndio inatusumbua. Kama tutalitoa hilo la nafsi kushinda nafsi, wengi Waislamu tutaenda hija, kwa sababu mtu anaona hizi milioni 14 kwani nisinunue hali ya kwanza akazunguka taenda mwaka kesho? Au kwa nini hizi milioni 20 nisifanye biashara, kateka kanua mitumbwi kazungusha ziwani nikapata kaja kaenda baadaye. Sasa hakuna mtu mwenye agreement na Mwenyezi Mungu jamani. Baada ya kusema hayo, wa hadha salam.
Shukran. Huyu ni Alhaji Suleiman Karara. Allah akubarikie uhiji.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.